Sasa nichukue tena muda huu kuweza kuongea ndugu yetu hapa Idi Mbaraka Hassan. Idi Mbaraka Hassan, umechaguliwa kuwa kiongozi. Baada ya kuchaguliwa kiongozi unajisikiaje?
Mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa natamani kufanya kazi kwa upana, kwa sababu nafasi nilikuwa nayo ilikuwa ni ndogo kwangu, lakini kwa sababu nafasi nimepata, nimeona ni nafasi kubwa sana kwangu na nitafanya kazi kwa upana kutokana na kwamba maelekezo ambayo nielekeza mzee akiwa hai au kazi ambayo nilikuwa naziona akizifanya akiwa hai, sasa nahisi kama vile mzee yuko hai, yuko hai kuliko hai aliokuwa nao. Ina maana sasa nitafanya majukumu yake usiku na mchana, takisha twarika mahali haijafika ifike, takisha mahali walipokuwa na migogoro ya kutokuelewana muridi kwa muridi, migogoro niimalize tena kwa wakati maalum, na watu warudi waifanye twarika kama vile imeingia imekuwa ni mpya, sio ile ya zamani tena.
Unatamani kitu gani cha mwanzo hasa kufanya baada ya kuwa kuingia madarakani?
Kwanza baada ya mimi kuingia madarakani natamani kujua Dar es Salaam zawia ziko ngapi na muridi wako wangapi na zawia ziko hai au hazipo hai au ni majina tu.
Kumekuwa na migogoro sana ndani ya twarika yetu hii Arraziqiya Jailaniya. Vipi wewe baada ya kuingia madarakani, hii migogoro itaendelea au itakuwa imekwisha kabisa ndio mwisho wake?
Baada ya mimi kuingia madarakani, migogoro kama migogoro inatakiwa kuisha. Migogoro isipokuwa inakwisha au migogoro isipoisha, hao tutawaweka pembeni, watakuwa hatufai.
Okay, nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo labda mimi nikuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nguvu, akupe maarifa zaidi ili uweze kuongoza tarika hii izi kuendelea mbele. Lakini hawa watu wa tarika wanakuwa na hali ya chini kabisa ya kiuchumi. Wewe kama kiongozi utafanya fursa, yani aina gani za mbinu ili uweze kuwakomboa kiuchumi hao wanatwarika, maana yake hali zao sio nzuri kabisa zinavyoonekana?
Tumeshafungua taasisi ya ASIF, maana Al-Markaz Swalihina Islamic Foundation. Hii Al-Markaz Islamic Foundation ni taasisi pana, ni dude kubwa. Kwa hiyo tunaamini vijana ambao tulikuwa nao katika ujumuikaji wa kutafuta ajira tutawaingiza kwa kupata ajira, kutokana na kwamba kuna wadhamini wapo, tutaendelea kuwatafuta wengine wadhamini ili tuweze kuwapa changamoto ambazo tunazo juu ya vijana jinsi gani ya kupata ajira. Tutafungua miradi mingi midogo midogo kama hivi tulipo hivi sasa. Kuna vijana wapo garage, tunasubiri wamalize masomo ya garage, waje warudi hapa kituoni tuweze kuwafungulia garage, wachote vijana wengine waende wakajifunze masuala ya garage. Kwa hiyo tutafungua ajira mbalimbali, tutafungua fursa mbalimbali hasa za upande wa kike na za upande wa vijana wa kiume.
Jazakallahu khaira, Mungu akulipe kila la khairi inshallah. Shukrani sana. Sasa baada ya kuongea na kiongozi wetu Idi Mbaraka Hassan, na kwenda kuongea na mama yetu ambaye yeye amechaguliwa kuwa kiongozi, Mama Aisha Hashim Mzirai.